Tamani nikupe homework, tafakari baraka zako. Unafanya biashara, katikati ya biashara kuna pando gani adui amelipanda? Kuna kitu gani kimeingilia katikati ambacho kinaharibu ile baraka ambayo Mungu amekupa? Ni kitu gani? Na ni usingizi gani uliolala? Ni usingizi gani? Sababu usipofanya tathmini na kuvikagua vitu vyako kiroho na kimwili, unaweza ukawa unafurahia mafanikio, unaendelea tu, lakini huku nyuma kuna uharibifu. Naweza nikawashuhudia hapa, kuna wazazi mko hapa mmefanikiwa sana na mna hela, lakini ukweli kinachokupasua kichwa sasa hivi hujui ukifa sasa hivi, yani ufe tu ghafla, angalia watoto wako, nani atasimamia ulichoanzisha? Unaweza katika muda wote fanya tathmini kwenye watoto wako, kichwa gani unakiona hiki kikiacha kitatunza familia. Kuna wazazi mko hapa mmefanikiwa, lakini watoto wenu kwa sababu ya misingi imeharibika, yani uko hai tayari wameshapata mteja wa nyumba yako, dalali wameshampata, wanasubiri wewe ufe tu, yani wanasubiri ufe lini. Vitu ulivyovichuma kwa shida, shida inakuja nini? Watoto. Hatujatengeneza urithi unaofuata.